Jana tulikuwa tunaangalia vifungo vya familia kwamba kuna misingi minne ambayo inasababisha vifungo vingi vya familia. Kwa hiyo familia inapoteseka, inateseka kwa sababu kuna agano ambalo lipo, aidha wanalijua au hawalijui, ama waliingia wao au waliingia wengine. Jana tukaona kwamba kwenye familia kukiwa na uchawi, kukiwa na watu ambao wanaloga, watu wanaenda kwa waganga, inasababisha shetani kupata nguvu ya kutesa familia nzima. Unakuta watu wameokoka wanaomba, lakini hakuna upenyo kwa sababu kuna kitu chenye uharibifu kiko kwenye boma, kuna kitu kichafu kiko kwenye boma, kuna miungu mingine ipo ndani ya familia. Kwa hiyo unakuta familia inaomba, inakazana, lakini haipenyi kwa sababu kuna watu ndani ya hiyo familia wanajishughulisha na uchawi, wanajishughulisha na uganga. Na namna pekee ya kuweza kukomesha hilo ili familia iponywe ni kukatilia mbali uchawi. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ukiona hivyo usipate shida, utawala unavunjika. Huyu si alikuwa anabebwaga hawezaki kutembea. Sasa inakuwaje anaanza kutimua? Hebu sema kwa jina la Yesu ali hai. Kila utawala utaanguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Okay. Kwa hiyo leo tunaingia kipengele cha kingine cha pili. Kile cha kwanza tulichoangalia, msingi wa kwanza ni familia ikiwa na uchawi. Kukiwa na watu wachawi ndani ya familia, wanaweza kusababisha familia nzima kupata mateso. Kwa hiyo tunaingia msingi wa pili leo, kushughulika na msingi wa pili unaoitwa mizimu. Mizimu ndani ya familia. Unajua uliokoka lakini hujawahi kuchukua hatua. Uliokoka lakini hujawahi kuvunja zile madhabahu na kuziangusha. Bado unakaaga pale pale tu. Na ndugu zako wengine yamkini bado wanaendelea na ibada za kishetani ndani ya familia, ndani ya nyumba ile ile ambayo wewe ulizaliwa, pale unapokaa, wanaendelea na ibada za sanamu, wanaendelea na ibada za kipepo, na wewe uko pale umeokoka. Hichi ndicho kilichomgharimu Gideon, ndicho kilichogharimu taifa la Israeli wakateseka kwenye utumwa, waliokuwa wenye haki na wasiokuwa na haki, kwa sababu wakina Gideon hawajawahi kuabudu miungu, lakini baba yake anaabudu miungu, ana sanamu na madhabahu nyumbani. Kwa hiyo ili Gideon aweze kusikiwa na kuokolewa, lazima utawala wa giza uvunjike kwanza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukisema mizimu ya familia ni kitu gani? Tunaposema mizimu tunamaanisha mashetani yaliyotembea na familia kwa muda mrefu, yakafika stage yakaweka sheria na taratibu kwenye familia kiasi kwamba wanaabudiwa. Yaani mashetani yaliyokaa kwenye familia kwa muda mrefu, yaani hiyo familia ilikuwa haina Mungu, mashetani yakakaa kwa muda mrefu kwenye familia, yakafika stage yakatengeneza sheria na taratibu, watu wakaanza kufuata zile sheria na taratibu, zikawepo taratibu za kuabudu, kafara, hizo ibada za kishetani au ibada za mizimu wanaita mila. Mila, ukisikia kitu kinaitwa mila ni kazi ya shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani wanashindwa tu kusema ni ibada ya shetani, wanashindwa kusema ni ibada kwa Mungu shetani. Hawasemi hivyo. Wanasema tu ni mila. Utasikia wakisema si unajua taratibu za huku kwetu, si unajuaga sheria. Wengine wanafika mahali wanasema si unajua torati ya huku kwetu, torati si unaijua. Wanazungumza hivyo. Ukishasikia hivyo ujue ni mambo yale ya ufalme wa giza. Sasa hebu angalia, tusome mahali fulani. Kwa hiyo sasa hiyo miungu ikitawala, ikishaabudiwa ndani ya familia na ikaweka sheria, familia inafika mahali pa kutawaliwa. Yaani wanatawaliwa na hizo sheria na hizo taratibu ambazo ni miungu mingine, ni mashetani wanaabudiwa. Lakini kunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinamwakilisha shetani. Na kwa mfano unaweza kukuta kuna jiwe ambalo watu wanaendaga pale kwenda kuomba au kutoa kafara zao. Ng'ombe akizaa wa kwanza kuna mahali wanaenda kuweka yale maziwa. Hata mtoto akizaliwa kuna mahali wanaenda kuwekaga vile vitovu, kuna mahali. Sasa kama umeokoka na hiyo madhabahu hujawahi kuiangusha, hiyo madhabahu hujawahi kuivunja, hiyo Madhabahu hujawahi kuiondoa, kuna changamoto hapo. Utapigana lakini hupewi, utapigana lakini hushindi, kwa sababu hiyo madhabahu itakuzuia, kwa sababu miungu mingine ipo ikipewa ibada. Hebu tusome mahali fulani, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 31. Mwanzo 31. Mwanzo 31 na tutasoma ule mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Yakobo ndiye anaambiwa na Labani, mbona basi umeiba miungu yangu? Mbona basi umeiba ile miungu yangu ukaondoka nayo? Imekuwaje ukaiba miungu? Angalia hapa, sentensi hiyo nataka uanzie hapa. Yakobo aliyemtegemea Mungu, Yakobo mwana wa Isaka, Yakobo mjukuu wa Ibrahimu, hajui miungu, yeye anaabudu Mungu wa mbinguni. Lakini kwenye nyumba aliyoenda kukaa kwa Labani, wao hawamjui Mungu wa mbinguni, wanaabudugi miungu. Huyu ni mtu na mjomba wake, ni mtu na nani? Na mjomba wake. Yaani kule mama alipotokea, mama wa Yakobo kule alipotokea hawamjui Mungu wa mbinguni, ila huyo mwanamke aliyetolewa kwenye mji huo kaja kuolewa kwa Mungu wa kweli, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu mtakatifu. Imetokea shida kipindi fulani, uzao huu wa mwanamke huyu ukaenda kwa mjomba. Yakobo ameenda kwa mjomba akakaa huko. Alipokaa huko kwa mjomba, naye Mungu akamjalia apate mke huko, akajitwalia mke kule kwa mjomba wake. Alivooa mke akasafiri naye, kumbe ameiba miungu ya baba yake ambayo baba yake alikuwa amezoea kuiabudu na wala yeye hajui. Na wanasafiri njia moja, wanatembea pamoja. Sasa Labani alivyomfuata anamwambia, miungu yangu sawa, umekubali, umechoka kukaa na mimi sasa unataka kuondoka uende kwako ukajitegemee, umekuwa mtumwa wangu muda mrefu, sasa imekuwaje ukaiba ile miungu yangu? Haleluya, haleluya. Hebu tuendelee kusoma kidogo ule mstari wa 31. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikisema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Yeye ameulizwa, kwa nini umeiba miungu yangu? Akasema, anajibu kitu pia ambacho hakijui. Akasema, Yakobo akajibu akamwambia Labani mjomba wake, kwa sababu naliogopa nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi. Yaani anaapa, anamwambia mjomba wake, mimi sijachukua miungu yako, lakini yoyote utakayemkuta kwenye kusanyiko langu ambaye ana hiyo miungu yako asiishi, yani auawe. Bwana asifiwe sana. Anasema mbele ya ndugu zetu, ukitambua kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Raheli ni mkewe. Hakujua kwamba ameiba kinyago, hakujua kwamba ameiba miungu ya baba yake, miungu ya mjomba wake, hakujua. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vile vinyago.
Yaani mtoto wake wa damu wa kumzaa. Baba anatafuta vinyago vyake vilivyoibwa. Mtoto akamwambia, baba yangu, ninakuomba usikasirike, hapa nilipo siwezi kuinuka, maana nimeshikwa na mambo ya wanawake. Bwana asifiwe sana. Lakini ni uongo, kadanganya, si kweli. Ila pale kakalia miungu ya baba yake, na anajua pindi atakapobainika kama mume wake alivyosema atauawa. Kwa hiyo baba yake akatafuta miungu hakuiona, lakini kiukweli ipo na mke wa Yakobo. Mke wa Yakobo ndio kaficha hiyo miungu. Okay, mstari wa 36. Yakobo akakasirika, akagombana na Labani. Yakobo akajibu akamwambia Labani, nini hatia yangu, nayo ni nini dhambi yangu, hata ukanifuatia namna hii? Umepapasa papasa vyombo vyangu vyote. Ni kitu gani ulichokiona cha nyumbani mwako? Kiweke hapa mbele ya ndugu zangu na ndugu zako, wakaamue kati yetu. Miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako siku wala. Kilichoraruliwa na hayawani sikukileta mimi, sikukuletea mimi mwenyewe. Nimetoa hasara yake, wewe umekidai katika mikono yangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku, ulikidai mikononi mwangu. Hii ilikuwa hali yangu mchana, jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Israeli hangali kuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Lea na Raheli, mtoto wa Labani amebeba miungu kukimbia nayo wakati mume hana taarifa. Ukija ukisoma sura inayofuata utaona jinsi Mungu wa Israeli alijitenga na ile familia na kuzuia mibaraka tele kwenye hiyo familia kwa sababu ya mke aliyeleta miungu katikati ya familia bila mume kujua. Haleluya. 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 Hebu sema miungu yoyote iliyo ndani ya familia. Rudia tena, miungu yoyote, miungu yoyote iliyo ndani ya familia ambayo imeletwa na mtu yoyote, leo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Hebu sema tena, kwa jina la Yesu. Miungu yote leo naitowesha, leo naitowesha. Rudia, leo naitowesha, leo naitowesha. Hebu rudia, leo naitowesha kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Miungu yote kwa jina la Yesu aliye hai, leo naikemea, leo naiondosha kwa jina la Yesu. Ndani ya familia, ndani ya familia, leo naiondosha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina.
La Yesu aliye hai, kwa jina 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 la Yesu aliye hai, ninaiondoa miungu yote kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa nini nataka uelewe? Nataka uelewe Yakobo alikuwa anamtegemea Mungu wa mbinguni, akatembea na Mungu kwa uaminifu, lakini mke aliyezaliwa kwenye asili ya miungu vinyago ameiba hiyo miungu akidhani itamsaidia. Kama hivi leo unavyoweza kukutana na watu wameokoka, lakini wamevaa cheni yenye kakitu kaliko hapo kamelala upande shingo, wanasema ni Yesu. Yesu yuko hai. Hatuwezi kutembea na sanamu. Nikikuta mtu anatembea na sanamu yangu huko njiani na mimi niko hai, na hiyo sanamu inaonyesha nilikufa, huyo mtu lazima nimuone mtu wa ajabu sana, kwa sababu mimi nipo hai. Yesu yupo hai, ameketi kuume kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, yuko hai kabisa. Hii sanamu ni ya nini? Wanaita Yesu lakini sio Yesu. Nyuma hiyo sanamu yuko shetani. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ameshakataza zisiwepo sanamu kati ya watu. Watu wengi wamevuruga maisha yao kwa namna hiyo. Hebu turuke sasa tuende Mwanzo 35. Tuanzie mstari wa kwanza angalau tupate picha kidogo. Yakobo kwenye ile sura 31, Labani anadai miungu yake lakini hakuipata. Mke kaificha. Sasa tuende sura 35, tuanzie mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea, ulipomkimbia Esau ndugu yako. Mungu anaendelea kuzungumza na Yakobo akimweleza aondoke katika lile eneo, katika nchi hizo alizotokea kwa kina Labani, atoke kwenye hilo eneo aende mpaka Betheli, aende akamjengee Mungu madhabahu, yule Mungu aliyemtokea wakati ule alipokuwa akikimbia, akimkimbia ndugu yake baada ya kuchukua kujitia katika nafasi zake mara mbili. Kwa hiyo mstari wa pili unasema, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani kwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu mingine migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Ondoeni miungu mingine, miungu ya kigeni mlio nayo, mkajisafishe, mvae na nguo nyingine. Mstari wa tatu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliye nisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu mingine yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Unaona sasa Mungu anayetembea na Yakobo, ukisoma hizo sura nyingine nilizoziruka utaona mazungumzo yake na Mungu, Yakobo na Mungu. Hapa Yakobo ameshatokewa na Mungu, anaambiwa aende mpaka mji wa Betheli akajenge madhabahu ili aweze kumtolea Mungu ibada huko, ibada inayokubaliwa, ibada takatifu. Yakobo anawaambia watu wa nyumbani kwake, manake wake zake pamoja na wafanyakazi na wote walioko pamoja naye, vijakazi na wachunga mifugo na kila kitu. Anawaambia iondoeni miungu ya kigeni mlioko nayo, iondoeni ile miungu ya kigeni mlioko nayo. Kila mtu akaoge, kila mtu akajitakase, kila mtu akajisafishe, mvae nguo safi ili tuweze kwenda Betheli. Kumbuka Betheli means house of God. Tuweze kwenda katika nyumba ya Mungu, tuweze kwenda kwa Bwana tukamwabudu, tukamtolea ibada. Toeni miungu ya kigeni mlio nayo. Ndipo wakaitoa ile miungu yote. Na mtoto wa Labani hapa sasa ameshatembea na Yakobo, ameshamjua Mungu wa Yakobo, ameshaanza kumwelewa, akatoa vile vinyago alivyoficha. Bwana asifiwe sana. Hakuwa na makosa kimsingi, alikuwa nadhani sasa huyo ni Mungu kwa sababu walimwabudu kule kwa baba yake muda mrefu, aliabudu hivyo vinyago. Kwa huyu dada naye Alikuwa na moyo mzuri tu, akaiba hiyo miungu, akasema hii miungu itanisaidia njiani. Kumbe miungu hiyo haina nguvu. Mungu gani anayebebwa? Kinyago na kibeba unasema ni Mungu, hicho hakiwezi kukusaidia. Akaiba ile miungu akaenda nayo. Sasa Mungu anachukizwa anapojia familia. Kuna mtu mmoja analitia jina la Bwana, akakuta nyumba ya jirani ndugu yake, hapo ndani kuna lisanamu, wengine wamepiga magoti hapo wanaabudu hicho kinyago, na huyu yuko hapa analitia jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Unaonaje kwa mfano wewe umezaa mtoto, alafu mtoto wako akaamua kwenda kuolewa kwa watu wanaoabudu sanamu, na wewe unasema tu utajua mwenyewe. Nataka nikuambie maisha yatavurugika from that time, kwa sababu chukizo la uharibifu limefika kwenye mji wako. Bwana asifiwe sana. Mungu anachukia waabudu sanamu. Mungu hapendi watu wanaoabudu sanamu. Na hatuwezi kuabudu Mungu mtakatifu aliye roho kwa kutengeneza kinyago cha tofali, kinyago cha mchanga kikapakwa rangi, au kinyago cha chuma tukasema huyu ndiye Mungu. Tunasema ni mfano tu. Haiwezekani. Mungu amesema tusifanye chochote kwa mfano wa kilichoko mbinguni au duniani au kilichoko chini ya bahari tukakiabudu. Kukiabudu ni kufanyaje? Ni kukiweka pale mbele, mkaanza kusali, mkaanza kuomba hicho kinyago kikiwa pale. Haya ni machukizo. Kwa hiyo familia nyingi zinapitia matatizo kwa sababu ibada wameacha kumpa Mungu aliye hai, wanavipa vinyago, wanatoa ibada kwa sanamu. Matatizo yanaandama familia. Tunataka kuinua familia zetu, lazima tuwe na nguvu ya ziada ya kufanya kile ambacho wao hawakufanya. Lazima tufike mahali tuikatae miungu, tuikane, tuikatae, tukatae kuvipa vinyago visivyoweza kutuokoa ibada. Tusiende kusali mbele ya vinyago, tusali mbele za Mungu aliye Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndani kwako ukiweka sanamu, sanamu yoyote tu, na mkao mnapiga magoti pale mnasali, au wakati mnataka kusali lazima muilete hiyo sanamu muiweke katikati, alafu mkae viti vya kuzunguka ndio mwanze kusali mbele ya hicho kisanamu kimewekwa kwenye meza. Hiyo ni ibada ya mashetani, wala ipi Mungu tukufu. Na Mungu amekataa, akasema tusitoe ibada kwa miungu mingine. Sasa huko kwenye familia unakuta watu wamegawanyika, wengine wanampa ibada ya shetani, wengine wanampa Mungu. Sasa watu wanalia, wanamuomba Mungu alete msaada kwenye familia, msaada uji, kwa sababu kule ndani akiangalia kuna vinyago vinazuia, na Mungu hawezi kukaa mahali pachafu. Ndio maana Yakobo anasema toeni miungu mlio nayo katikati yenu, mkajitakase, yani mkanawe, mkaoge, mkajisafishe. Yani kujisafisha ni kujitakasa. Hata leo Yesu bado anatupa nafasi hiyo. Kama tuliabudu vitu tusivyovijua, kwa sababu tulikuta baba zetu wakifanya hivyo, babu zetu wakifanya hivyo, bado tuna nafasi ya kutoka huko na kujitakasa. Tukijitakasa, Yesu atatuhudumia tena. Yesu atakuwa pamoja nasi, atatutendea mema, na wala yale mabaya yaliyokuwa yanaendelea kwenye familia hayataendelea kamwe. Haleluya. Ndio maana sentensi inayosema mwanamke hana dini ni sentensi ya kuzimu, sio sentensi ya mtu ambaye anamfahamu Mungu. Mtu anayesema mwanamke tu anaolewa mahali popote, mwanamke hana dini, ni sentensi ya shetani ya kuzimu. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Haleluya, haleluya. Mungu anataka tu watakatifu. Kwa hiyo ilipoondolewa sasa ndio wakaweza kutoka na kwenda katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema mstari wa 5, wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Yaani walipoiondoa tu Ile miungu ya kigeni wakajitakasa. Walipoanza kuondoka, kila mahali walipopita, ile miji watu waliokuwepo wakapata hofu. Hakuna mtu aliyethubutu kumkaribia mtoto wa Yakobo wala mke wake kwa ajili ya kumtenda mabaya. Leo wachawi wanafika kwenye boma zetu, wanaloga kuku, wanaloga mbuzi, wanaloga ng'ombe, wanaloga kondoo, kwa sababu kule ndani kuna mchanganyiko. Kuna watu wanaoenda kwa waganga. Tena kwenye nyumba unayoishi unaweza kukuta chumba cha pili tu kuna irizi, na wewe umeokoka. Chumba hichi kina Biblia, chumba kile kina irizi. Sasa shetani anajipatia uhalali wa kuendelea kufanya kazi. Walipoondoa tu ile miungu, utisho wa Mungu ukawa pamoja nao, kuwatisha maadui zao, wakatembea, hakuna adui aliyeweza kuwasogelea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mzaa mtoto kamlea, alafu kesho anakuja amevaa irizi, alafu unamwambia nini hii? Anakuambia ni kinani tu cha kujilinda, nilienda kwa baba. Na wewe unamwambia shauri yako, shauri yako, mimi sikukufundisha hivyo, lakini hakuna kitu ulichofanya, kwa sababu Mungu yamkini amekileta pale ili uchukue panga, uchukue panga, mwambie nakukata shingo yako leo. Mimi sijawahi kuzaa uzao wa mashetani hata siku moja. Umetoa wapi huu uchawi? Unaleta uchawi kwenye familia. Maana wewe kama mzazi ukifa, yule aliyeleta uchawi utaendelea kutesa familia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu amekuonyesha ili udhibiti na umuonyeshe kwamba unachukia kitu hicho kama Mungu achukiavyo. Haleluya. Haleluya. Hebu sema naweza mambo yote katika Bwana. Rudia tena, naweza mambo yote katika Bwana. Kienda mstari wa 6 anasema, basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Haleluya. Haleluya. Vinyago vikatupwa, akamjengea Mungu madhabahu, wakaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Hai. Yakobo ndiye mtu wa kwanza katika uzao wa Ibrahim kujenga. Ndio mtu wa mwisho, sorry. Mtu wa mwisho katika uzao wa Ibrahim kujenga madhabahu. Kama mnasoma Biblia vizuri, wakati wa Yakobo ndipo Yusufu aliuzwa akapelekwa utumwani. Alipopelekwa utumwani, uzao wote wa Yakobo ukapelekwa ukashuka Misri, kwa sababu njaa ilitokea hapo Kanaani. Palikuwa na madhabahu, njaa ikatokea. Walipokwenda kule Misri, jina la Bwana wa majeshi halitajwi. Walilazimika kuabudu vinyago, kuabudu sanamu, lakini waliweza kukaa salama wakati Yusufu akiwepo, maana Yusufu alikuwa na roho ya Mungu mtakatifu ndani yake, na aliweza kulinda familia yake na kuiongoza, kwa sababu nyakati hizo alikuwa amepewa neema na Mungu kwa sababu ya njaa iliyokuwepo. Yeye pekee akapewa neema ya kuweza kudhibiti njaa duniani kote, akapewa ufahamu na akili. Kwa hiyo watu wote ilibidi wamsikilize. Akisema tunasali, wanasali. Akisema ni asubuhi, morning glory, wanatokea, maana wanajua yeye ndiye mwenye maisha yao. Haleluya. Alipokufa tu Yusufu, aliinuka mtawala mwingine asiyemjua Yusufu, na wana wa Israeli walisahau zile desturi zao. Ndio maana walipata mateso sana kule Misri. Kwa hiyo madhabahu haikujengwa tena mpaka Musa alipokuja kuwatoa utumwani, ndipo inajengwa madhabahu ya kwanza inaitwa Yehova Yire. Haleluya. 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 Madhabahu ya pili inaitwa Yehova Nisi. Haleluya. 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 Sasa unaona kwamba wana wa Israeli waliweza kuteswa sana na Farao, wakawa watumwa kabisa, kwa sababu ndani ya Misri kumetawala giza tororo, hakuna Mungu wa kweli. Miungu ya kule ni vinyago, ni sanamu, na watu wanaishi kule. Na wana wa Israeli, uzao mteule unaishi pale, lakini kwa sababu wapo gizani, maisha yao yameharibika. Ndivyo ilivyo kwa familia nyingi pia. Ukishaona Ndani ya familia wako waliookoka na wako ambao hawajaokoka, uwe na uhakika kutakuwa na mapambano makali sana. Sasa ili ukomeshe, ni lazima upige roho ya vinyago, lazima upige madhabahu za vinyago, lazima upige madhabahu za miungu mingine, kama unataka kuhakikisha kwamba Mungu anatawala hiyo familia. Sema amen. Mizimu ni mashetani, maroho yaliyokaa kwenye familia kwa muda mrefu, kiasi kwamba yanatumikiwa na wale wanafamilia kwa ibada ambazo wanawachinjia na kondoo na mbuzi na maziwa, na wanaenda wanamwaga mahali fulani, na wakati huo wanaochinja pia wanachukuaga na vileo, wale ambao wanatumia mbege labda pombe gani, wanachimba chimba wanamwaga chini, kwa sababu mashetani yenyewe ndiyo yanayoendeleza kitendo hicho, na hiyo inaitwa mila na desturi, ibada za mashetani. Hebu sema ibada za mashetani. Nazikataa leo kwa jina la Yesu. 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 Fikiria sasa, wewe ndio umeokoka kwenye ule mji, wengine wote ni waabudu sanamu, wengine wote ni wa matendo hayo ya giza, alafu wewe peke yako umeokoka. Alafu wewe mnashirikiana kwenye mambo mengi, chakula, kila kitu na mavazi na kila kitu. Utaponaje? It is impossible. Hallelujah. Hallelujah. Familia yako kama ingeanza vizuri kama familia moja, hebu tusome kitabu cha Luka. Luka ile sura ya 3 na nitasoma ule mstari wa 23. Luka 3, hebu tusome mstari wa 23. Neno la Bwana linazungumza hivi. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Mwana wa Yusufu, mwana wa Eli. Haleluya. Hii inatuonyesha Yesu chimbuko lake. Na ukijaribu kusoma utaona inasema fulani akamzaa fulani, akamzaa fulani, akamzaa fulani, akamzaa fulani, akamzaa fulani. Yaani inakuonyesha mtiririko wa huyo mtoto kwamba chimbuko lake lilikuwaje. Huoni mchawi hata mmoja hapo katikati. Huoni mwanga hata mmoja hapo katikati. Huoni msoma nyota hata mmoja. Huoni mganga hata mmoja. Kwa sababu mtiririko wake ulitakiwa kuwa safi ili ile damu iwe safi pia. Haleluya, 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 haleluya. Sasa watu wengine wamejichanganya. Mtu anasema hivi, mimi nimemuomba Mungu sana hajanijibu, acha nitumie shortcut. Shortcut. Shortcut ya kwenda wapi? Unaenda mbinguni unaenda wapi? Shortcut ni ya kwenda wapi? Majaribu, kuna wakati ambao majaribu ni ya lazima. Kuna siku utakosa shilingi 2000, utaikosa 500, lakini kuna siku utakuwa na shilingi 500,000, kuna siku utakuwa na milioni, na unafikiria uifanyie nini? Kwa sababu ulipigana vita vile vya kwanza ukashinda. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Wateule ni wengi, lakini waaminifu ni wachache. Ndio maana Biblia inasema watakaoingia katika mji ule ni wateule na waaminifu. Si wateule tu, wateule, alafu baada ya wateule kuitwa watachujwa walio waaminifu, ndio watakaoingia. Haleluya, haleluya. Kwa familia ya Yesu ilianza vizuri, lakini familia yangu mimi na ya kwako, uongo mbaya, hazikuanza vizuri. Haleluya. Ni kweli au si kweli? Ni kweli si kweli? Kule kwetu wana desturi moja, mtu akija akinunua shamba huko mjini, wanasema wachukue ile miti ya mipaka ile wanaita masala, wanachukua hiyo wanakuja kuweka. Maana yake ni nini? Wamehamisha asili kutoka mahali pake na kuileta mahali pengine. Bwana asifiwe sana.
Sasa mimi nikapata kasehemu kangu, nikaambiwa eti niende, nikamwambia nikimuona mtu anakuja na hiyo nitamkimbiza na mawe. Bwana asifiwe sana. Silete mimi laana. Bwana, zina macho hazioni, zina mikono hazishiki, zina masikio lakini hazisikii. Wanaoziabudu sanamu watafanana nazo. Kufanana nayo ni nini? Pale inapowekwa ijiwezaje, inabaki hapo mpaka ije kabeba. Hivi huyu ni Mungu gani anayebebwa? Mungu asiyeweza kujitetea, Mungu ambaye hata hicho kikianguka hapo chini hakiwezi kunyanyuka hapo mpaka kije kikanyanyuliwe. Huyo ni Mungu huyo? Hebu sema shindwa shetani. Rudia tena, shindwa shetani. Lakini mawazo haya tumekuwa nayo muda mrefu sana, tukiamini ni Mungu, tukiamini ni miungu, tukaiabudu. Sasa mashetani yakafika sasa yakaanza kuchukua taratibu za kutawala familia, yakaleta utaratibu kwamba mtoto akizaliwa, mtoto wa kiume apewe jina hili, jina hili litakuwa la fulani, ili kurithisha vile vitu. Jina fulani liwe la fulani, jina la fulani atakuwa la jina la fulani, hivyo hivyo hivyo. Ndio maana unaona sisi tukipigana na falme ambazo zimeshindikana, cha kwanza tunabadilisha jina, kwa sababu lile jina liko connected, limeunganishwa na mashetani, limeunganishwa na mizimu, limeunganishwa kwa njia za kichawi. Usipolitenga jina hili, mtu huyu atateseka miaka nenda rudi, kwa sababu lile jina liko connected na kuzimu. Haleluya! Na watu wengi hawaelewagi. Na mimi nasemaga hivi, nikibadilisha jina na nikasema nimelifuta, linafutika moja kwa moja. Kwa sababu hiyo mamlaka nimepewa na Mungu. Sema amina kubwa. Kuna watu wanateswa kwa sababu ya majina. Ndio maana unaona kwamba Mungu anapotuma mtu yote duniani, yule anayepewa taarifa kuzaa mtoto anaambiwa utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamuita fulani. Kwa nini anapewa jina na mbingu? Akishapewa jina na mbingu, lile jina halifai kuchawia. Haleluya. Unasikia taratibu za makabila. Mtoto atakayezaliwa, yani mtoto wa kwanza ni wa upande fulani, hakuna shida, lakini jina lake ataitwa fulani. Kwa unakuta majina ya boma hili na boma hili na boma hili na boma hili, majina ni yale yale kulingana na desturi za hilo kabila au taratibu za huo ukoo. Na ukienda kabila lingine unakuta za kwao, na ukienda kabila fulani unakuta za kwao. Nini kiko hapo? Jina linabebana na asili. Jina linabebana na nini? Na asili. Jina ni mlango wa shetani kuleta vitu vibaya kwa mtu, lakini jina zuri ni mlango wa kimungu wa kuleta mambo mema kwa mtu. Sema amina kubwa. Ndio maana duniani tumepewa jina. Biblia inasema ni hilo jina tulilopewa lipitalo majina yote, litupasalo kuokolewa kwalo. Tunaokolewa kwa nini? Kwa jina. Unaitwa nani? Waangalie watu majina yao, alafu angalia maisha yao, utaona kile kilichobebwa kwenye jina. Ndio maana Abigaili anasema mume wangu anaitwa Nabali, na kweli upumbavu anao. Yaani anaitwa mpumbavu, mtu mjinga, mtu asiyekuwa na maana, asiyefaa. Asema anaitwa jina lake ni Nabali, na kweli upumbavu anao. Mwanamke anathibitisha. Haleluya, haleluya. Jina linabeba roho, jina ni spirit. Haleluya. Ndio maana unaona malaika wa kivita anaitwa Mikael. Haleluya. Malaika wa taarifa anaitwa Gabriel. Malaika wa uponyaji anaitwa Rafael. Wale malaika wanaobeba uweza wa kiungu anayeitwa malaika wa Bwana, kwa sababu hujui tofauti ya malaika na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana ni yule mwenye kubeba uweza wa kiungu kufanya mambo fulani. Utaona jina la Mungu liko connected pale. Kwa hiyo unasikia Mungu anaitwa Eli.
Gabriel, Rafael, Mikael, hawa wanabeba uwezo wa kiungu. Ndio maana Israeli wanaambiwa huyo malaika atakaye kwenda mbele yenu msimtie hasirani, maana hata wahurumia, kwa kuwa jina langu liko ndani yake. Yaani ndani ya huyo malaika jina langu mimi lipo ndani yake, kwa hiyo hata wahurumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kila madhabahu ya kichawi inayotenda kazi nyumbani kwetu, iliyopitisha taratibu za mizimu na mashetani, leo naangusha kila madhabahu ya mizimu na mashetani kwa jina la Yesu aliye hai. Leo natenga na familia, naondoa kwenye familia kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sasa pale kwenye ile madhabahu mara nyingi hawajengagi kitofali, ila makabila mengine anaweza kaweka hapo akasakafia mahali pa kuchinjia. Wengine wanaweka pale kamti fulani au kasale wanaweka pale, inakuwa ni ishara ya madhabahu ili kwamba pasipotee, na kila wanapotaka kuchinja wanaenda pale. Sasa wewe mtu wa Mungu uliyejaa Roho, unapotaka kwenda kuangusha ile madhabahu, nenda na silaha za Bwana. Biblia inasema silaha za Mungu, silaha za vita vyetu zinauweza katika Bwana kuangusha hata ngome. Amen. Ngome ni sehemu ya kutegemewa. Ngome ni mahali ambapo panategemewa, shetani anapategemea, na ngome mojawapo ni madhabahu. Unapokwenda beba kitu kwa imani, ombea maji kwa imani, sema nimegeuza kuwa damu ya Yesu. Leo nataka kuangusha madhabahu, na unaongea kabisa, unasema enyi madhabahu, hata kama ongei kwa sauti kubwa, lakini sauti inasikika rohoni. Unasema enyi madhabahu mlioko kwenye mji huu, mlio madhabahu za shetani, ninyi mliojengwa bila kujali nani alijenga. Leo amezaliwa mtoto mwingine kwenye familia aliyembeba Kristo. Kwa neno langu leo kupitia jina la Yesu naangusha kila madhabahu, navunja madhabahu. Mwaga yale maji, sema damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naangusha madhabahu zote, madhabahu zote kwenye mji, madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, za uzinzi, za ulevi, za uasherati, madhabahu za umaskini naangusha, na hakika zitaanguka. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu anasema hivi kwenye Kumbukumbu la Torati, hebu tusome pale. Kumbukumbu la Torati, hebu tusome pale kidogo nikuonyeshe jambo la muhimu hapa. Ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati. Angalia kitu Mungu anawaagiza wana wa Israeli baada ya kutoka utumwani. Anawaambia hivi, Kumbukumbu la Torati 12:1 hadi 3. Inasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako, Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Hizi ndio amri, hizi ndio hukumu, yaani hizi ndio amri na haya ndio maamuzi mtakayotunza kuyashika kwenye ile nchi mliopewa na Bwana siku zote mtakazoishi, siku zote mtakazoishi, yani mpaka leo. Na mimi nimepewa Tanzania kwa jina la Yesu, sema amen. Na wewe umepewa Meru, umepewa Singida, umepewa wapi? Wewe ni mjumbe wa Bwana, sema amen. Hebu sema mimi namwakilisha Kristo hapa duniani. Hebu sema mimi si wa dunia hii. Hebu sema nimenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Mimi si wa dunia hii tena, mimi ni wa mbinguni. Sema amen. Haujui kwamba wewe ni raia wa mbinguni kwa sasa. Haleluya. Tangu ulipookoka umekuwa raia wa mbinguni. Mstari wa pili anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni Kikaja kikaanza kutegemea vinyago kwa sababu jina halikufutwa. Haleluya. Haleluya. Hamkuwahi kusikia watu wanaenda kuomba mvua? Wanaenda kwenye madimbu ya maji kule, wanapeleka kondoo, wanapeleka mbuzi, wanaenda kutupa kule ili mvua ije. Na hiyo mvua ilikuwa inanyesha kweli, lakini mvua inayoletwa kishetani, sio muumba mbingu na nchi, hapana. Watu wakaishi namna hiyo, wakazoea maisha hayo, watu wakazoea matambiko, watu wakazoea makabila kadha wa kadha, wakachinja mbuzi, watu wakapakwa damu, watu wakanyoshwa damu, watu wakavalishwa kipande cha ngozi kwenye mikono, wengine wakavalishwa kwenye miguu, wengine wakachanjwa kwenye mbavu, upande mmoja wa kushoto na wa kulia. Ibada za mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada za mashetani ni ibada zote ambazo hazina uungu ndani yake. Kwa mfano, mtu akishakufa amezikwa, wanasema siku ya 40 wanaenda kuchinja ng'ombe, na zile ng'ombe zina taratibu za kuzichinja. Ile sio ibada ya Mungu, wala sio kitu kizuri katika Wakristo, kwa Wakristo akifanya. Inaitwa 40. Na ninyi mnaenda kule mnashiriki vile vyakula, mnakula chakula kilichotolewa sadaka kwa mashetani kwa sababu ya mtu fulani. Na ndio maana unaona wanakuja wazee fulani fulani, kabla huyo ng'ombe hajachinjwa kuna maneno yanatamkiwa, kuna taratibu zinafuatwa, kuna majani yanatakiwa yawepo, majani kabisa yafungwe, shetani aliagiza. Na ninyi mnakula kile chakula. Na tena shetani ameweka na sheria, nyama fulani na fulani na fulani za wanawake, nyama fulani fulani na fulani na fulani za wanaume. Mnayafahamu haya naongea? Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Ibada za mashetani ninazikataa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema ibada za sanamu ninazikataa kwenye familia, ninaziangusha kwa jina la Yesu. Nafuta uhalali, nafuta uhalali kwa jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni. Ndio akasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, shauri yenu. Nyie endeleeni tu na hivyo vinyago vyenu. Mimi nawaangaliaga tu na hicho kinyago chenu. Una kazi ya kufanya. Sema amina. Pinga shetani na uambie hii ibada mnaofanya ni ya kipepo. Fungua nao maandiko. Maandiko yanasemaje? Haleluya. Haleluya. Waandikia amri za Mungu hapa. Mungu amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Wewe unataka kuniletea balaa hapa, wewe ni ndugu yangu. Mungu anasema anapatiliza wana maovu. Unataka kutuletea shida hapa kwa kuleta kisichokuwa Mungu kukiabudu kwenye familia. Na ukiona wanakushinda, tafuta utaratibu, muombe Mungu akuhamishe kama Ibrahimu alivyohamishwa. Sema amina. Mungu atakupa neema, utapata fedha, utanunua kiwanja, utajenga, utajitenga na waabudu sanamu. Amen. Au nielewi ninachosema? Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu kile cha, hebu tusome kitabu kile cha Kutoka. Kutoka, kitabu kile cha Kutoka. Kutoka sura 20 kuanzia mstari wa kwanza. Kama ni mtu unayetaka kusoma kuelewa alichokisema Mungu, utasoma mpaka mstari wa 17. Lakini mimi nataka kuelezea tu kipengele kimoja tu cha somo. Biblia inasema hivi: Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine.
Ila mimi tu, mimi tu, mimi tu, usiwe na Mungu mwingine. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Hebu sema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Nimeishia mstari wa 6. Haleluya. Mimi nimeishia mstari wa 6, lakini wewe ukitaka soma mpaka mstari wa 17 utaelewa vizuri sana. Sasa pale anasema kwanza, usifanye sanamu ya kuchonga. Kitu cha kuchonga ni kitu chochote kilichofanywa na mwanadamu. Alafu pili, usivisujudie vitu hivyo. Kwa nini? Kwa kuwa mimi Mungu wako niliyekuumba nina wivu na wewe. Nikiona nilikuumba uniabudu, alafu naenda kupiga magoti mbele ya kisanamu kilichowekwa na udongo kimefunga mikono hivi, unasujudu pale, mimi napata wivu. Haleluya.
Amen.
Na ninapopata wivu naleta yale mabaya na wapatiliza, na naleta yale mabaya na waweka katikati yenu. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, kwa sababu ya hilo kosa lililofanyika mara moja. Kwa hiyo napiga mama, baba, napiga mtoto, napiga mjukuu, napiga kitukuu, kwa sababu ya kosa hili la kuabudu sanamu. Kwa nini ukubali wewe uteseke kwa namna hii, kwa kosa la namna hii ambalo halina umuhimu kwako? Unaabudu kinyago ambacho hakiwezi kukusaidia. Kwa nini ukiabudu? Na Mungu yuko hai, Mungu ni roho. Hebu sema Mungu ni roho. My God. Hebu sema Mungu ni roho. Hebu soma kitabu cha Yohana. Inawezekana ya maneno yakawa yangu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 4. Sura ya 4 Yohana Mtakatifu, na nitakusomea ule mstari wa 23 na 24. Biblia inasema hivi, Yohana 4:23 hadi 24. Mungu ni nini? Mungu sio kitu cha kuonekana hivi. Anasema lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hebu sema Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Sasa kama Mungu ni roho, Yesu ni roho, kwa nini leo unakuwa na kisanamu cha chuma wanasema ni Yesu? Alafu ukiendelea kuwauliza wanakuambia huu ni mfano tu. Mfano wa nini? Wakati pale kwenye amri imeshakatazwa usifanye kitu chochote kwa mfano. Kwa nini unakuwa na hicho? Sasa shetani amedanganya watu wanaabudu sanamu wakifikiri ni Mungu, na ukiwachunguza watu hao wana moyo mweupe kabisa, nia zao ni thabiti, wanafikiri ni Mungu ili awasaidie, lakini kiukweli si Mungu. Haleluya. Wanaabudu kilichojificha nyuma hiyo sanamu ambacho ni shetani. Haleluya. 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 Hebu sema Mungu wetu ni mmoja tu. Hebu sema Mungu aliyeumba vitu vyote ni mmoja tu. Sema hafananishwi na kitu chochote. Sasa kama Mungu ni roho haonekani, inawezekanaje kuwe na sanamu watu wakaiabudu? Inawezekanaje tukapige magoti mbele ya sanamu ya hakika iko mahali alafu tuseme huyu ni fulani, tunaanza kusali pale? What is this? Mungu amekataa. Maandiko yanatuambia hivi. Haleluya. Ndio maana mabaya yaishi kwenye maisha ya watu. Ndio maana magonjwa yamekuwa hatari sana duniani leo. Yesu anaponya, lakini kwa kuwa wanaabudu kisichokuwa Mungu, hakuna uponyaji kwao. Watu wanateseka kwa sababu ya namna ambavyo wameleta mizimu, wameleta miungu kwenye maisha yao, wakamwacha Mungu aliye hai, Mungu aliye roho. Hivi roho inafananishwa na nini? Roho inaweza kuchorwaje? Hebu nichoree upepo.
Unataka kuchora Mungu, nichoree kwanza upepo. Upepo ukoje? Nichoree vizuri nione hiyo picha ya upepo. Bwana asifiwe sana. Kama huwezi kuchora upepo, Mungu ni roho, ni mfano wa upepo tu. Yaani kitu kisichoshikika, ni kitu kisichoonekana. Mimi nikisha kuwa na kakitu kametengenezwa na mchanga, alafu na kibusu, alafu na kishika, na kibeba, na kiita Mungu, nimekosea. Na uharibifu utakuja kutesa familia. Na watu wengi wameishi maisha haya miaka nenda rudi, wakiishi maisha namna hii, wamejikuta maisha yabadiliki, matatizo kwa wayaishi, kwa sababu wanaabudu kisichokuwa Mungu. Haleluya. Hebu tuendelee mistari michache pale chini, nikuonyeshe kitu kingine Yesu anasema hapa. Oh my God. Mstari ule wa 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Yaani mwanamke huyu maskini ya Mungu anaendelea na ibada ambazo sio ibada nzuri. Wanaabudu kwenye mlima fulani, wanaambiwa kwamba, wakiamini kwamba hapo ndipo Mungu yupo, na wakiamini kabisa Masihi atakuja. Kumbe Masihi ameshakuja na anazungumza naye wala hamjui. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tusome mstari fulani. Naomba nisome mstari wa 21. Nisome mstari wa 20 hadi 21. Inasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtaabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Ninyi mnaabudu msichofanyaje? Ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Hakuna mwingine anaweza kueleza habari za Yesu kwa usahihi ila mtu aliyeokoka. Sema amina kubwa. Aliyejaa Roho Mtakatifu, wokovu utatoka kwa mtu huyo. Sema amina kubwa. Wengine wanaabudu wasichokijua. Wako wengi wanaabudu wasichokijua, akifikiri kwamba hichi anachoabudu ndicho sahihi, kumbe sio sahihi. Na wapo kwenye familia zetu, na familia zetu zimepita sana, familia zetu zimepigwa sana na shetani, familia zetu zimekutana na matatizo kwa sababu tuliabudu tusichokijua. Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya. Hebu sema sitaabudu miungu mingine. Rudia tena, sitaabudu miungu mingine. Sasa wana wa Israeli wakajikuta wako kwenye mateso makali. Mungu akamtokea mtu mmoja anaitwa Gideon. Hebu tusome kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 6, na nitasoma mistari miwili tu, mstari wa 25 na 26. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 na 26 anasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Hapa anaambiwa Gideon kwamba ninyi mnateseka kwenye mateso kwa muda mrefu kwa sababu iko Mungu anayetawala kwenu mnayemwabudu anaitwa Baali. Leo unasikia watu wanasema tunatakiwa tukafanyaje? Tutoe mbuzi kwa wahenga. Wahenga wanadai mbuzi. Wahenga ni kitu gani? Ndio huyo huyo Baali. Hawasemi Baali maana Baali ameandikwa kwenye Biblia. Watasema ni wahenga leo. Watasema wazee. Watasema mababu wanataka. Ukisikia mababu wanataka ni mashetani. Ukisikia wahenga wanataka ni mashetani.
Bwana asifiwe sana. Lazima usimamie familia. Sisi tulianza kudili na baba, tukaanza kudili naye, na mimi ndio nilileta hiyo chachu sana kwamba tunataka kukomesha mila na desturi kwenye familia, hatutaki hiyo vitu tena. Baada ya kwenda kule kwenda kupiga madhabahu nikazivunja na mimi. Nilienda huko siku moja usiku nikapita, nikapiga, nikarusha. Nilikuwa nimeombea chumvi, nikarusha, sema nimeangusha madhabahu zote za uchawi, madhabahu za mizimu, madhabahu za mila na desturi. Yaani mpaka sasa hivi kuna siku nilikuwa hapo nyumbani kwa baba mdogo, wakajua niko hapo nyumbani, wanachinja kakondoka, wakaenda kuchinjia kule kando kando ya mto kule pembeni kule. Wanasema fulani yupo nyumbani, William yupo nyumbani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio heshima ya Mungu wetu. Sema amina kubwa. Baba akasema mimi nikifa Bwana sitaki kitu cha kwenda nacho, ile wanaita fimbo, sijui vitu gani, sitaki hiyo. Kama nitaenda nitakuta mambo yako hivyo, basi nitakuja kuchukua mwenyewe. Tukaisimamia hiyo kauli. Kwa hiyo kutokea baba alipo kwenda kule nyuma kuna madhabahu za giza nyingi, lakini kutokea hapa nuru imetokea. Bwana asifiwe sana. Kuanzia hapa kwenda huku kwetu sisi tunapambana sisi kutokomeza kila takataka ili Yesu aabudiwe katika uzuri na utakatifu wake. Sema amen. Na kila madhabahu lazima ianguke kwa jina la Yesu. Tukapambana, tukapambana. Saa nyingine tunaponea kidogo tu kuchapwa viboko, tunaletewa shida, lakini tunapopambana pambano la kweli, Yesu yuko pamoja nasi, Mungu yuko pamoja nasi, malaika watakatifu wako pamoja nasi, ni mpaka Mungu atakapotawala. Sema amen. Sema amina. Familia nzima hakukuwa na mtu ambaye amemiliki kitu cha maana, hakuna. Ilianzia kwetu. Baada ya sisi kuanza kupindua madhabahu, zikafuata familia za pembeni yetu ambazo zilikubali kwenda na sisi kwenye ule mtiririko. Sasa hivi ninavyokueleza, mila na desturi nyingi zimesahaulika kwetu. Hata mimi ukiniuliza ni nini walikuwa wanafanyaga, au wakati ule nilikuwa mtoto nilikuwa naendaga nakaa nao, nikiulizwa hata nini kilikuwa kinafanyikaga sijui tena, kwa sababu Yesu amenitakasa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ukiniona leo nahubiri Injili ni baada ya hiyo mizimu kushindwa kuangushwa. Ilipoangushwa ndio mimi nikaachiliwa. Madhabahu zilipopigwa ndio mimi nikaachiliwa. Sema amina kubwa. Lakini tofauti na hapo, ningeendelea kuwa mtumwa wa shetani, ningeendelea kuwa mtumwa wa hizo madhabahu. Hebu fikiria, umempoteza baba yako, bado wanataka na ng'ombe. Familia imebaki katika hali ya umaskini, inahitajika ng'ombe ya kumzika baba yako, inahitajika ng'ombe ya kuja kugawanya nguo. Ni umaskini uliokithiri unaletwa na shetani. Watu wamempoteza baba, bado mnataka kupoteza na mali tena, kwa sababu ya sheria za mashetani. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nampinga shetani kwenye familia. Sema napinga mizimu kwenye familia. Haitatawala tena, haitatawala tena, haitatawala tena kwa jina la Yesu ali hai. Sijui kama yuko mtu hapa anayenielewa. Sijui kama upo mtu anayenielewa. Watu wamefanya hayo wakateseka. Mtu anakuja mjini anapambana na maisha, hapenyi, anaambiwa kalete mbuzi. Haleluya. Au kalete kondoo. Na huyo anayeletwa lazima awe kama ni wa kiume, wewe ni wa kiume, aletwe mbuzi dume au kondoo dume. Kama ni wewe ni mwanamke, aletwe mbuzi jike au kondoo jike. Alafu akishachinjwa maneno yanatamkwa, damu inamwagwa. Ule uhai uliotolewa wa mnyama ule ndio shetani anaushikilia kana kwamba ni wewe. My God. Hebu sema mahali popote shetani aliposhikilia uhai wangu, leo nakuamuru achia. Achia roho za familia, achia nafsi za familia ulizoshikilia kwa uhai wa wanyama na ndege, kwa jina la Yesu aliye hai. Achia leo, achia leo kwa jina la Yesu, achia leo kwa jina la Yesu. Unanielewa vizuri kweli? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sasa nini kinatokeaga wakati tunashiriki hizo ibada hizo? Wakati mfano kambuzi kamechinjwa mahali, na ukienda mahali uwe mwangalifu sana. Unayeongozwa na Roho, Roho anaweza kukuonya kitu. Mimi nilimkaidi siku moja Roho Mtakatifu, nilienda kuzika mahali nikafanya ukaidi, nikala chakula. Nilikaribia kufa. Upande wetu wa juu, baba zetu upande wa juu, mbali na pale nyumbani kwetu, Wamefungua makanisa nyumbani. Haleluya. Haleluya. Ya kilokole. Kinyago weka mbali. Ndugu zangu wa baba mdogo ni wainjilisti watatu, wote ni wainjilisti. Familia moja. Nasikia fahari kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kidogo kidogo familia zote zitaokoka. Hakuna uchawi tena, hakuna uganga tena, hakuna siku tena kondoo atachinjwa wanageuza geuza hivi kuangalia. Hakuna tena baba. Nakuwa nimeshinda kwa jina la Yesu. Nasubiri nifike mbinguni nivikwe taji. Sema amen. Sema amina kubwa. Wewe umekuja kwa makusudi kwenye familia, usifikiri umekuja kwa bahati mbaya. Maana mimi mwenyewe usinione hivi nikikuhubiria, nilishalogwa. Wakaniloga, miguu yangu ikawa haiwezaki, siweza kupiga magoti, naumwa kiuno, naumwa kila mahali, wameniloga. Sijui waliniwekea mawe, sijui ni mchanga, sijui ni misumari au nini waliniwekea. Siweza kupiga magoti. Wakanivimbisha na vitu vikavimba huko kwenye mikono yangu, vitu vya ajabu ajabu. Wachawi, shindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nilipookoka nikaanza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, hivi vitu vilifutikaga hata sijui viliondokaga nini, sijuaje. Bwana asifiwe sana. Ukiamua kuwa moto, kuwa moto kweli na uteketeze kweli kwa jina la Yesu. Majaribu yatainuka kutaka kurudisha nyuma, lakini pambana, maana Mungu yuko pamoja nawe. Lazima hiyo familia ikombolewe kwa jina la Yesu. Sasa zile madhabahu kule unakochinjia vikondoo, kule unakochinjia kondoo, zile nyumba ambazo makondoo yalikuwa yanakatwaga masikio wanapaka damu, zilikabidhiwa kwa shetani. Kwa hiyo sasa ni kazi yako wewe kubomoa zile madhabahu zote na kunyunyiza damu ya Yesu. Alafu ushanyunyiza damu ya Yesu, ile yale maroho ya mashetani yanakimbia kwa sababu umeyapinga wewe. Yakisha kimbia, nguvu ya Mungu inaanza kuwatafuta wale watu, kuwakamata ili waokolewe. Sema amen. Oh, sijui kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Mimi nilifika mahali nikionekana nyumbani naonekana kama kitu haramu, nachukiwa, sipendwi. Lakini leo hakuna tena mtu kuniambia kitu. Hiyo vita imeshaisha. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Nilishakoswa mara mbili kuchapwa viboko nikiwa mchungaji hivi. Unanielewa ninachokwambia? Kwa hiyo vita ya kupambana na misingi inayoleta uharibifu kwenye familia sio vita nyepesi. Ni vita inahitaji mtu mmoja aliyejikana tu, aliyeamua kusema mimi nitakufa nikisimamia ukweli wa Mungu kwenye familia. Sema amina. Anayesema mimi nitaangusha madhabahu za adui ili jina la Bwana litawale. Sema amen. Uko hapo? Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu hapo ulipo. Adui akipigana na wewe sana akakushindwa, baadaye anajiunga na wewe, kwa sababu ni sera inasema hivyo kwamba kama umepambana nao ukawashindwa, nenda kajiunge nao. Haleluya. Kwa hiyo wakipambana na wewe sana wa ulimwengu huu wa roho wakashindwa, watakuja kujiunga na wewe. Sema amina. Kwa sababu ulimwengu wako wa roho utakuwa na nguvu kuliko wa kwao. Haleluya. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu pale ulipo. Mpe Yesu tena makofi ya utukufu pale ulipo. Hebu sema nitashinda kwa jina la Yesu. Hebu sema kila madhabahu walipochinjia kondoo, walipochinjia mbuzi, walipochinjia ng'ombe, wakafanya ibada za mashetani, leo ninazipiga kwa jina la Yesu. Leo naziangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Isikie. Unaweza ukaona mfano mganga ameletwa nyumbani kwenu, akafika pale akachinja kama ni ndege au ni mbuzi au ni kondoo, alafu wakaanza kulewa. Yaani hao hao waganga na huyo mganga na watu wake wakaanza kulewa hapo hapo. Manake nini? Wamejenga madhabahu mbili, ya kiganga na ya ulevi. Kwa hiyo kwenye hiyo familia, mtu ambaye hajui chanzo cha ulevi kilikujaje, atakuta watu tu wanatesekaga na roho za ulevi kwenye familia, kumbe zilitengenezewa madhabahu na agano hilo ni la damu.
Lakini tumepewa damu ya Yesu kuziangusha kila madhabahu. Sema amen. Sema amen. Mtu anaweza kusema nilizaa watoto wangu walikuwa wazuri, lakini walikuwa wema kabisa, lakini sasa hivi ni walevi mpaka wanaokotwa barabarani, wanaokotwa barabarani. Hakuna mtu mwenye mbele wala nyuma, kila mtu ajielewi nini kiko hapo. Kuna madhabahu inawatesa iko nyumbani. Haleluya, haleluya. Unataka kuleta wokovu, roho yako inaweza ikaokoka, lakini mateso ya mizimu yakawa yanaendelea kutesa watu, maroho yale yakaanza kutesa watu. Uchawi ulifikaje kwenye familia? Uliletwa na mtu ambaye alitoroka nao kule alikotoka, akaja akaolewa hapo. Familia ilikuwa ijui uchawi, lakini alikuja mtu fulani aliolewa pale, akaja na uchawi kwenye mji. Sasa ule uchawi ukaanza kutesa mji. Alikuja mtu akaanza kwenda kwa waganga, akaleta maroho, amechafua ukoo mzima, umechafuka wa maroho. Hebu sema toka kwa jina la Yesu. Nani atatembea usiku, atembee kwenye mji aseme kwa jina la Yesu leo? Leo kila mapepo yaliyokuja na watu wakuja, leo nayafukuza. Mapepo ya asili nayafukuza, naangusha madhabahu zenu, nakomesha kafara zenu. Nani akomesha? Mimi nilikomesha kafara pale kwetu, hapajawahi kuchinjwa mbuzi tena, sijui kwa staili gani, sijui kondoo, sijui hiyo kitu haipo tena. Hakuna mtu anajua ujinga tena, ulishapotea. Nilikomesha katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema amina. Zile familia za ndugu zangu, baba wakubwa na wadogo, ambazo hazijabadilika, zinaendelea na hizo desturi, ni matatizo. Yaani ukiwaangalia mpaka unaonea huruma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Juzi juzi kukatokea msiba fulani, tukaenda. Hawa kuna mawasaidi walikuja pale. Usiku huo kulitokea pambano ambalo halikuwa la kawaida. Mimi na kaka yangu na ndugu za baba wadogo ambao nimekuambia wainjilisti watatu na mwingine wa baba mkubwa, tunapambana moto usiwashwe. Moto usiwashwe. Wakatuzidi nguvu, wakawasha, wakaota moto wao. Jambo la pili, wanasema lazima mbuzi achinjwe, lazima kondoo achinjwe, na watu wanasimamia hilo kwa hoja. Tukasema hapana, haikubaliki na tumeshakataa, haiwezekani. Tuko watu sita tunapambana na ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliongea maneno ambayo sijai kuongea. Haleluya, haleluya, haleluya. Ifika mahali nimekasirika, nikamwambia huyo kondoo akichinjwa kwa siri au kwa wazi, hii familia itateketea yote, itakufa yote, na hatabaki mtu yote. Lazima ufike mahali uonyeshe kwamba kile unachokisimamia una uhakika nacho. Sema amina. Watu wanaendaga kuota ule moto. Ule moto unajua ni ibada za kishetani, ni sehemu ya ibada. Moto unawashwa mkubwa wa kuni, watu wanazingira pale wanaenda. Na ni lazima, yani hata kama kuni hakuna, hata kama mvua inanyesha, maji yanatiririka, utashangaa wamewasha moto na utawaka. Ili watu wote. Kwani hujui hata Yesu wakati anasulubiwa kwenye ule utawala wa Kirumi waliwasha moto, hujui? Si Biblia inaeleza ili tujue. Kwa nini watu wanasikia baridi wakati wa mtu amekufa? Kwa nini wasiwashe wakati mwingine? Wanawasha wakati wa kuzika. Ule moto uko associated, ni madhabahu ile. Uko associated na nguvu za giza. Lazima upige hiyo madhabahu ya moto kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, madhabahu ya moto kwenye familia naipiga kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa jina la Yesu, naiangusha kwa jina la Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu. Amen. Eti ili watu wakeshe. Mnakesha mkifanyaje? Hivi nikuulize, mtu kafa kaondoka, unakesha ukifanyaje? Ili nini sasa? Yaani ukishakesha inaleta nini? Hizi ndio desturi, hizi ndio mila sasa. Na watu wanajitesa pale. Wanajitesa. Kwenda kulala kwa aliyefiwa Mimi naweza kukubaliana ni sahihi kwa sababu ya kuimarisha ile familia, kuifanya isipate mawazo sana, wasilie sana. Lakini moto wa nini? Why? Bwana asifiwe sana. Vyakula vinaletwa kule, chai zinaletwa, uji unaletwa, kideri kinaletwa. Kila mama anakuja na kichupa chake. Wengine wanaanzia matatizo pale, kwa sababu hujui mchawi ni nani. Mungu wangu akupe macho kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe neema usikie akija na umtimue kwa jina la Yesu, na ikiwezekana umkamate. Sema amina. Pana loga loga nyumba za watu waliookoka hapa. Haleluya. Hebu sema kila madhabahu unaiangusha. Nataka upige dakika 2 zenye kishindo. Naomba simama. Leo mimi sina mambo mengi. Dakika 2 tu zenye kishindo. Hebu sema Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninatubu makosa yangu yote pale nilipojiunganisha na ibada za miungu, ibada zinazokuchukiza, nikajiunganisha kwa namna yoyote. Ninaomba rehema, ninaomba damu yako nitakase, ninaomba unioshe, unisafishe kabisa, unitenge na hizo madhabahu, unitenge na hizo roho. Kuanzia sasa nipe neema, e Bwana, ya kuangusha zile madhabahu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za mashetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunipa neema, asante Yesu kwa kunitakasa. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ulionipa, natoa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, naendea kila roho, kila roho inayoitwa mzimu, kila roho, kila shetani linaloitwa mzimu, linalotesa familia, kwa jina la Yesu naangusha hiyo mizimu, naitosha hiyo mizimu, toka, achia familia. Wakutesa ndugu zako, wakutesa watoto wako, kemea, angusha mizimu, angusha hizo madhabahu za mizimu. Yes, moto unawaka, moto unawaka pale, moto unawaka pale, moto unawaka pale, moto unawaka pale kwa jina la Yesu. Moto unawaka pale kwenye ulimwengu wa roho, moto unawaka pale. Zile madhabahu zinapigwa, zile madhabahu zinapigwa, zile madhabahu zinapigwa, zinaangushwa, zinaangushwa, zile madhabahu, zile madhabahu, zile madhabahu zinaangushwa, zinaangushwa, zinapigwa hizo madhabahu, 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 miungu ya kigeni napiga, napiga, naangusha miungu ya kigeni ndani ya familia. Sheria zake nazivunja, nazivunja zile sheria, zile sheria zilizowekwa kwenye familia, huwa ni sheria za mashetani, huwa ni sheria za mizimu. Leo naangusha la ba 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 la ba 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 ba, kwa damu ya Yesu Kristo ninaangusha kwa jina la Yesu hizo madhabahu, hizo madhabahu ndani kwa damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu ndani ya familia, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo, ile damu ya ukombozi, ile damu ya msalaba, ninaiachilia ndani ya familia. Navuta, navuta hizo madhabahu, madhabahu za mabaya, madhabahu za uharibifu, madhabahu za matatizo, ninaziangusha sasa.
Kielelezo cha Agano Jipya na inyunyiza ndani ya familia katika ulimwengu wa roho, pale nilipozaliwa, pale nilipokulia, mahali popote ninapoishi na pale nitakapoishi, na nyunyiza damu ya Yesu. Nafanya ukombozi wa ardhi yote iliyonajisiwa na damu za wanyama zilizotolewa kwa shetani, na ikomboa ardhi kwa damu ya Yesu. Nafanya upatanisho wa ardhi na maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Zile baraka zilizoamriwa na Mungu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, Bwana, ninaomba zikanijie kwa jina la Yesu aliye hai. Nafuta kila unajisi, naondoa kila uchafu uliokaa kwenye ardhi, unajisi wowote na uondoa kwa damu ya Yesu. Nakomesha maovu yote kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Natangaza mwanzo mpya ndani ya familia, natangaza ukombozi, natangaza wokovu ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila chapa ya adui, kila chapa ya shetani iliyoshikilia familia, leo naitowesha, leo naitowesha, leo naitowesha kwa jina la Yesu. Ninaiondoa, ninaiondoa ile chapa, ile chapa ya adui, ile chapa ya kichawi, ile chapa ya mizimu, ile chapa ya mashetani, ninaiondoa sasa, ninaiondoa sasa. Nakomesha kabisa yale majitu yanayopigana na mimi kwenye ulimwengu wa roho, yanayopigana na familia kwenye ulimwengu wa roho, yale mamizimu, yale mamizimu, mashetani yanayovaa miili ya watu, yanayovaa miili ya watu waliokufa, yanayovaa miili ya wanyama na miili ya nyoka, miili ya chatu, miili ya nyoka, miili ya ndege, kupigana na familia. Hiyo mizimu naishinda kwa damu ya Yesu, naishinda kwa damu ya Yesu. Nakomesha kabisa, nafunga milango yao, milango ya mashetani, milango ya mizimu naifunga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natenga maisha yangu, natenga familia yangu na mizimu yote, mizimu yote iliyotesa familia, jina langu ninalitenga na mizimu na mashetani na madhabahu, natenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema kuanzia leo sitatajwa tena kwenye madhabahu za giza, madhabahu za kipepo, madhabahu za mizimu, sitatajwa tena huko, kwenye matambiko, kwenye ibada za shetani, kwenye ibada ya sanamu, vile vinyago vyao sitatajwa tena huko. Nimeviangusha kwa jina la Yesu, kwa uweza wa Roho nimekomesha, kwa uweza wa Roho nimeangusha kwa jina la Yesu, nimekomesha kabisa. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ni mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema mizimu yote kwa majina yenu, kwa majina yenu mliotajwa nayo, kwa majina yenu mnavyoitwa kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye familia, leo nimefuta, nimefuta majina yenu, nimefuta majina yenu kwenye familia, kwenye ukoo, hayatatajwa tena. Nimefuta kwa damu ya Yesu, nimefuta kwa jina la Yesu, haitatajwa tena. Nimefunga hiyo milango, nimefunga hiyo milango, hayo majina hayatasimama tena, hayatakuwepo tena kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi ya utukufu Baba. Piga Yesu makofi yako utukufu, glory. Amen. Hebu kila mtu aseme asante Yesu. Sema asante Yesu kwa kuitenga familia yangu na mizimu na ibada za kishetani na matambiko na mila za kishetani kwa jina la Yesu. Asante Baba, maana umenipa uhuru.